The Republic of Kenya, Dr. William Samoei Arap Ruto, Head of State Commendation, ya kusema ya kwamba amefanya kazi. Na mimi nimekuwa na Margaret miaka mingi, ministries zile amefanya, nilikuwa director kitambo before I was appointed by the president. In my current capacity, she is a diligent worker. And so, on behalf of the President of the Republic of Kenya, I now confer the medal of Head of State Commendation to Jane Margaret Ochami Sasaka.
Mama nafwe Mareba nangwe Hana Aoko Pascalia.
I now hereby confer the medal of Head of State Commendation to Jane Margaret Sasaka, and hereby therefore present to you this moment, this day, Jane Margaret Ochami Sasaka, HSC.
Mama.
Congratulations! Thank you very much. And therefore, from now, she takes over. She's the one who will lead the program from now. HSC. Thank you.
I remember one time nikimwambia my education history, akaniuliza, "I can sponsor you, you go for form 5 and 6." Nikamwambia, "Already we are expecting." Akaniambia, "Usijali, kwenye utataka kufika nitakufikisha huko." Na ninamshukuru amenishika mkono pamoja na familia.
Nikamwambia we, hata kama tunaoana hapa hakuna kuzaa watoto, hapa ni kusoma. Na akakubali, akasema utakuwa umenisaidia sana. And that explains the reason why between our firstborn and secondborn wamewachania miaka 6. Hii miaka 6 ilikuwa ya masomo. Nilisema ukipata mtoto mwingine hapa kama haujafika na hiyo hamu nimekuona naye ya masomo, utaniambia huyo mtoto umetoa wapi? Naye akasema that is the kind of person I was waiting for, because niliona miaka yangu ya kuolewa imefika na nikafikiria nikiolewa ndio mwisho wa masomo yangu. Lakini kama kweli umesema unataka nisome, hivyo ndio nilikuwa haja yangu. Na alisoma. Alisoma katika kila kiwango ilihitajika asome, alisoma na kufaulu na kufaulu na kufaulu. Ambaye ako na bachelor, you must up your game kwa masomo. Na katika ile hali ya kusaidiana, nimemsaidia kumlipia na akasoma kufika kwenye alikuwa sasa masters anaenda, lakini akasema mimi nilitaka kusoma kutoka mwanzo na kulikuwa na matatizo, siwachi. Wewe kama umefikia masters, shughulika sasa kutoka hapo. Mimi ni wa masomo. Ndio mnasikia saa hii, God willing, vile mlinzi wa Friends Church in Kenya alisema, Secretary Skaka alisema hapa ya kwamba tunataka kurudi hapa kwa sherehe zingine tena. Najua hapo ndio walikuwa wanalenga, kwa sababu God willing atavishwa hiyo kofia ya PhD inakaanga kama karai. Atakuja kuvishwa not long from now, na tupike kikombe cha chai pia tukunywe tukishukuru Mungu. Ni kushukuru Mungu, sio kwa kupenda kwetu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa hiari yetu, lakini ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo asanteni sana, na asante sana bibi yangu na pamoja na watoto wangu kwa kufanikisha mipango ya familia. Mungu akishiriki pamoja nasi kuifikisha na kuifanikisha alivyoifanikisha, na tuzidi kuomba kwamba itaendelea kuwa ya kung'arisha na kwamba tuwe na manufaa kwa uwezo wake.
Kuna wajukuu hapa.
Mulamwah, wewe ndio umetoka mahali nimetoka. Nafikiria tukiwa Nairobi before you came, tukiwa na Evans when I went to Nairobi in 1994, and dedication kuja kuonekana, because those days pastor alikuwa anasema 30 years ago, if you are not better than your parent, then the life will be difficult. Because kama mimi nilifika maybe form 4, na wewe kama mtoto wangu ukuje ufike form 4, what life are you going to live? Because if mimi nilifika maybe form 4 and that's the life that was there, that is there. So ukikuja ufika hapo uwache kuenda pale mbele, you will have to struggle in life because things do change. So you have to be better than your father. You have to be better than your mother. That's you have to be better than your parents. So we are telling Val tukiwa na baba yake, the mother has given you a challenge. She's having a PhD. Wewe ndio umekuwa na first degree. Utawachia hapo. So it is a very big challenge, Tony. Tony and Ange. What are you going to do to make your mother better? You have to have dedication and perseverance. And I think this lady has exhibited that in the life from where I saw her in 20, 29, 30 years ago, where she is now. I think Ukamuyumba, you are not the only one now here. You have your partner. You can share on that presidential, or is it presidential commendations?
The guest of honor kwa ile nafasi ambayo ametunukiwa. Nikihesabu hapa Burundi location tuko na 3 medals, na hii inakuja kwa sababu watoto wetu wanafanya kazi, they are dedicated to work. Wale ambao wengine wanafanya kazi, muige mfano wao ili tupate more medals. Nashukuru sana mjomba wangu, tulikuwa kwake juzi akiwa.
Hamjambo. Before you is Peter Odenyo, the ACC West Kabras Division. Sir, welcome on behalf of the DCC Kakamega North Sub-County. I would like to welcome you to this sub-county. Where we are is Burundu location, West Kabras Division. Here we have 2 locations and 7 sub-locations. Welcome, sir. So I also have the OCS, Mbiakalo Police Post, just come up School, and later Marenyo Primary School, both in Butere, where she sat for Certificate of Primary Education in 1981 and attained 29 points. She had a checkered secondary school education. She spent only one term in Form 1 at Musanda Secondary School in Mumias in 1982. The following year, she spent another one term at Wa Secondary School, Kwale. It was yet another time to move on. This time she landed at Ngivi Girls Secondary School in Embu in the third term of Form 3. She spent her first full year in secondary school here at Ngivu in Form 4 and scored a Division 2 of 28 points. In tandem with her whistle start, whistle stop secondary school journey, her bid to join advanced A-level education Form 5 was thwarted by unavoidable circumstances. She settled for a course in accounts at rudimentary level and was employed as an accounts clerk in Agrarian Building Society in Naivasha. She later quit the job in 1992 to join secretarial training in various colleges in Kisumu, Nairobi, and Government Training Institute, GTI in Mombasa. The present day Kenya School of Government. She attained all the certificates available in this profession, JKUAT, and has defended her thesis in 3 stages, awaiting the last defense stage anytime now before graduation. Pigie makofi. Work. After resigning from Agrarian Building Society, She worked briefly with Andanje and Company Advocates in Naivasha, Kakamega, and Nairobi. She resigned in 1994 to devote her time to college. She joined the civil service in 1996 and was posted to the office of the President in Harambee House, Nairobi. In the intervening period, she has worked as an office administrator, senior chief and principal office administrator for several cabinet ministers since 1998. That is Professor Amukowa Anangwe, on Charity Ngilu, on Paul Sang, on Beth Mugo, His Excellency Musalia Mudavadi, when she was the Deputy Prime Minister. On Dr. Paul Otuoma, on Fred Gumo, personal assistant to Professor Judy Wakhungu, Mr. Keriako Tobiko, and now back as Principal Office Administrator to His Excellency Dr. Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary. International engagement. During her stint as PA to Prof. Wakhungu, Jane Margaret traveled extensively to the US, Central Europe, Asia, Central America, Europe, Asia, and Africa on official duties. She has had the net effect of molding her to understand and appreciate the various cultures, opinion, protocols, and beliefs, thereby making her a global child that can fit and interact at all levels worldwide. In her private capacity, she has presented papers twice at the Women's Conference in Bangkok, Thailand, organized by Tomorrow People. Tomorrow People organization is a non-profit organization dedicated to helping individuals become educated and ethical global aware professionals committed to inflicting a positive change in the world. Its focus in on leadership and cross-cultural studies. By motivating people to develop. Watu wa Kabras, hamjambo tena. Tupeleke watoto shule. Tupeleke wasichana shule wasome. The rate at which pupils and students are dropping out of school in this region is alarming. Kwa hivyo wewe kama mzazi jiulize, ni jukumu gani uko nayo kwa mtoto wako? Hapana laumu society. Number one, the child, mtoto ni wako. Siku hizi vitu ni rahisi, kuna bursary, vitu mingi na watu wanasaidia. Kwa hivyo we don't have any reason to keep these pupils at home. Let it be a collective responsibility. There's a time I bumped into Sawawa Secondary and I was baffled that over 10 students who are pupils who are students who are due to sit for KCSE exam are out of school. And people don't really bother about that. Sema mtoto sio wangu. Mtoto ni wa jamii, asiposoma yeye atakuja kuiba hii kamera. Kwa hivyo tusaidiane, tusaidiane tuinue jamii. Without much ado, sir, I would like to invite you to continue with the next program. Thank you so much.